كالقمر إذا تلاها من أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى من تبعه بإحسان إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وإليه يرجعون. Allah subhanahu wa ta'ala tumhimidi, twakiri ya kwamba sifa zote njema ni zake peke yake, na twasema alhamdulillahi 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 kathira, kwa neema nyingi alizotuneemesha kwazo. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala ashushe rehema na amani kwa kipenzi chake kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na pia tumeomba Allah subhanahu wa ta'ala ashushe rehema na amani kwa masahaba zake, matabi'in na yeyote atakayefuata mienendo yake mpaka kwetu sisi tunaojitahidi. Pia Allah atushushie rehema zake na amani juu yetu, amin. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala an yatawallana fi dunya wal ukhra, Allah awe kipenzi chetu na atupende hapa duniani na kesho akhira, awe wali wetu. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimman idha adhnaba astaghfar, atujalie miongoni mwa wale pindipo wanapotenda dhambi na kuteleza basi hurejea kwa Mola wao na kutubia, na Allah huwasamehe. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana mimman idha daa istujib, atujalie katika wale pindipo wanapoomba dua zao huitikiwa. Wa idha saala u'tiya, na pindipo wanapotaka mahitaji yao basi Allah huwapa. Amin, amin, amin. Mmoja katika waja wema waliotangulia, wanachuoni wakubwa, alikuwa akiongea katika shairi lake maarufu kwa baadhi ya watu wa ilmu na talabatul ilm. Alikuwa akisema, akimwambia Mola wake, asema falaitaka tahlu wal hayatu mariratun, asema ya laiti Mola wangu ukiwa farahani, ijapokuwa maisha ni magumu na ni machungu. Walaitaka tarda wal anamu ghidabu, na kwangu mie napenda sana nipate radhi zako, ijapokuwa labda walimwengu wote watanikasirikia. Walaita alladhi baini wa bainaka amirun, na napenda sana pawepo mafungamano yangu na wewe yaliyokuwa madhubuti. Wa baini wa baina alalamina kharabu, na sitojali kama hilo litanigharimu kuharibu mahusiano yangu na ulimwengu mzima. Idha niltu minka alwudda falkullu hayyinun, nikipata huba lako ewe Mola wangu la dhati, basi viumbe vyote wala hata sijali. Wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na isitoshe kila kiumbe aliyepo juu ya udongo huu hatima yake ni kuishia udongoni, kwa hiyo hanidhuru. Falaita shurbi min widadika safiyan, ya laiti basi nikinywa katika mapenzi yako ya dhati walau hata kibaba kimoja. Wa shurbia min mai alfurati sarabu, hata kama nisipokunywa chochote ama nikanywa tope katika maji ya mto Furat, mto uliokuwa na maji yaliyokuwa matamu. Mwanachuoni huyu kwa kweli aliongea shairi hili ikiwa ni kama kanuni ya mwanadamu yeyote, na hususan Muislamu anayetaka amani ya moyo wake. Katika mambo yanayojalia mtu apate amani ya moyo ni kujitahidi kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mambo yanayomfanya mwanadamu atulie na apate amani na aishi kwa furaha, wallahi ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, si vinginevyo. Na mwanadamu moyo wake usipokuwa hivyo, basi huenda atangaika sana hapa duniani, bali huenda akahangaika sana kesho akhira.
Ni bora akahangaika hapa, lakini je, akhira kama aliishi kwa kutokutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, basi huko tena tutateseka zaidi. Na nyoyo zetu kwa hakika zimeumbwa hivyo, lazima ziwepo pahala zinakoelekea. Lazima tamilu alqulub ila shay'in wa tataallaqu bihi, lazima moyo kama ulivyoumbwa lazima uelekee jambo fulani na ulifanye kuwa umefungamana nalo. Na katika matendo yake basi ya huyu mwanadamu atakayotenda, kutenda yale matendo kwa ajili ya ridhaa ya kitu fulani, ama kwa ajili ya kutambulika na mtu fulani ama kiumbe fulani. Ndio hivyo wanadamu tulivyo, na hiyo haipingiki. Na huenda mtu akalipinga hilo, labda si kwa kufikiria, lakini akishakaa chini akafikiria atajua kweli nyoyo zetu zipo hivyo. Na kwa hakika mwanadamu atakiwa ajitahidi sana moyo wake auelekeze katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, fi kulli ma yati wa yadhar, katika kila anachokielekea na katika kila anachokiacha. Na kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zitapata amani. Wangapi leo tunaishi kwa hakika kwa kutafuta radhi za watu, kutafuta radhi za viumbe, na tunamsahau Mola wetu. Na hilo ni kosa kubwa tunajitendea wenyewe na tunajidhulumu nafsi zetu. Na hatimaye utakuta mtu kajawa simanzi, kajawa huzuni. Kwa nini? Kwa sababu labda mtu fulani hakumridhia, ama mtu fulani hakutosheka na kile alichotanguliza kwake. Na hayo ndio matokeo yalivyo. Utakuta mtu akiongea labda saa nyingine maneno yasiokuwa mazuri. Kwa nini? Kwa ajili ya watu kumridhia. Akifanya matendo yasiokuwa mazuri, kwa nini? Kwa ajili ya watu kumridhia, atambulike kwa watu. Bali na katika watu miongoni mwetu waliokuwa wengi tumeishi ama tunaishi maisha kama ya madeni katika mahusiano yetu, majirani zetu, marafiki zetu, ndugu zetu. Kwa nini? Kwa sababu kutafuta radhi zao. Leo mtu anadiriki kusema bana, mtu fulani alinisaidia sana katika harusi yangu, basi naye pia harusi yake ikifika ama nikahi yake ikifika atakiwa nimsaidie. Na hilo si kwamba analifanya kwa kusudia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni kama deni. Mtu fulani bana alikuja kuzika akahudhuria mazishi ya mzazi wangu, lazima na mimi nihudhurie ya mzazi wake. Tunaishi kana kwamba ni maisha ya madeni, tunalipizana wema kwa wema. Mtu akikufanyia jambo zuri basi utamfanyia, na asipokufanyia jambo zuri utaona hafai kupata wema wako. Kwa hakika wanadamu hatutakiwi kuishi hivyo, hususan sisi Waislamu, bali kile unalofanya yatakiwa umtangulize Allah subhanahu wa ta'ala na utangulize radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika viumbe waliokuwa bora, bali kiumbe aliyokuwa bora baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ijma'an. Hilo limeafikiwa na wanazuoni wa Kisunna. Sahaba huyu mtukufu Abu Bakar radhiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala alimwongelea katika surati Al-Lail katika sifa zake njema zilizomfanya mpaka aepukane na moto. Allah alisema wasayujannabuha al-atqa, huu moto anayoshinda kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayeepukana nao. Allah subhanahu wa ta'ala akazidi kumwelezea Abu Bakar akasema, alladhi yu'ti malahu yatazakka. Huyu Abu Bakar nimwongelea ni mtu ambaye alikuwa ni badhalan jawadan, alikuwa ni mtoaji sana, yu'ti malahu, lakini katika kutoa mali yake nyingi aliyokuwa nayo na katika kutoa pia akitoa kwa wingi, alisema yatazakka, alikuwa akitoa mali yake akitaka kujitakasa na madhambi, akitaka kujitengeza nafsi yake na kupata thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Yatazakka. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Allah akatwambia kule kutoa mali yake haikuwa ni kwa sababu labda mtu fulani anamdai fadhila, la. Abu Bakar alikuwa hatoi mali yake kwa wingi kwa sababu mtu fulani anamdai fadhila, labda mtu fulani kamchangia mchango katika harusi yake milioni 2, basi naye pia atalipiza. Mtu fulani kamchangia katika mazishi yake, basi naye atalipiza. Ama mtu fulani kamtatulia kesi yake ama matatizo yake, basi naye amtatulie.
Hakuwa hivyo. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza, alikuwa hamlipizi mtu fulani kwa wema alomfanyia kipindi cha nyuma, la bali Abu Bakar radhiallahu anhu hata alikuwa akiwapa viongozi wakubwa wa makabila, hadi wao walikuwa wakimwonea haya kipindi wakimuudhi kabla hajasilimu, wasema huyu mtu kwa kweli, japokuwa tunamuudhi lakini mtu mwema na wala hatudai chochote, si kwamba tuliwe kumtendea fadhila fulani basi analipiza mkabala wake, la. Wama li ahadin indahu min ni'matin tujza. Hayo yote anayafanya kwa sababu gani? Allah akasema illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la. Alikuwa haya akiyafanya akitafuta radhi za Mola wake mtukufu peke yake, illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la, tafuta radhi za Mola wake peke yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akahitimisha sura hii akisema wala saufa yarda, neno kubwa mno kwa mtu mwenye kuzingatia, neno kubwa, wala saufa yarda. Mtu yoyote atakayejitahidi kufanya anayofanya kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia wema wake hata iwe punje. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akamdhulumu mwanadamu mithqala dharra, hata amali inayolingana punje ya mchanga hawezi. Allah atashukuru jema lako hata kama ni la uzani gani, madamu umefanya jema Allah atalizingatia. Tofauti na sisi wanadamu tusoridhika, tusoshukuru, tusokuwa na shukurani. Wala saufa yarda. Ukitenda unayotenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia. Ukija hapo ukaambiwa kutoa sadaka mathalan, usijione kwamba kutoa shilingi 100 labda ni pesa ndogo. Kama Allah ndio kakuruzukia, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huenda huyo aliyotoa milioni pasina kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala hana kitu, na hiyo shilingi 100 yako unaoidharau, lakini umetoa kwa ajili ya Mola wako, wallahi na thamani kubwa kushinda hii milioni. Kwa nia yako nzuri na kutaka radhi za Mola wako, sio kutaka kujitapa kwa watu na majigambwa na useme kwamba wewe ni mtoaji. Wala saufa yarda, na Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia. Abu Bakar radhiallahu anhu, kuna kipindi matatizo yalimkuta na familia yake. Aisha radhiallahu anha akasingiziwa kwamba kazini watu wakatapakaza maneno. Miongoni mwa watu waliotapakaza maneno haya alikuwa ni ibnu khalatihi, mtoto wa shangazi yake, mtoto wa mdogo yake anaitwa Mistah. Mistah huyu alikuwa akiishi kwa Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa akimjali katika kila nyanja ya maisha yake. Hana kitu maskini. Mistah alikuwa miskini, kahama kutoka Maka kaja Madina, hana chochote katika mali. Anaishi kwa Abu Bakar radhiallahu anhu, akimnunulia kila kitu, kuanzia mavazi yake, chakula yake, kulala yake, kila kitu ni juu ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Mistah akawa miongoni mwa watu waliotapakaza haya maneno ya uvumi kwamba Aisha kazini. Kwa kweli Abu Bakar alimkasirikia sana, na Allah subhanahu wa ta'ala alivyoshusha aya za kumtakasa Bi Aisha radhiallahu anha, Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, kuanzia leo Mistah sikusaidii, la anfa'uka binafi'atin, sitorudia tena kutoa hata chembe yangu, hata thumni yangu ya pesa kukusaidia, nitokee. Aliposema hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaati an yu'tu ulil qurba walmasakin walmuhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu. Allah akasema waliokuwa wakitoa fadhila wakijali wenzao katika ndugu zao, maana yake imeongelea Abu Bakar, wasisitishe kufanya wema kwa sababu ya mambo madogo. Allah akamwambia walyafu walyasfahu, wajitahidi kusamehe na kusafisha nafsi zao. Allah akasema ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamtaki Allah wasamehe pia? Samehe wanadamu wenzenu na Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe kwa mkabala wake. Haya maneno yalimgusa Abu Bakar sana. Wallahi akasema bala rabbana, ewe Mola wetu twataka utusamehe. Na wallahi kuanzia leo kila nilichokuwa nikimpa ndugu yangu Mistah, mtoto wa mdogo yangu, nitarudisha, bali huenda nikazidisha. Kwa nini? Kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu labda Mistah alikuwa akimdai fadhila. La, Mistah alikuwa hana anachomsaidia sana Abu Bakar katika maisha yake, Lakini kwa sababu Allah akasema na kukutaka radhi za Allah, akasema wallahi nitamsamehe na kila kitu nitarejesha kama ilivyokuwa. Kama nilikuwa nikimpa kula nitampa, nitampa chumba kando, nitampa nyumba yake, nitamsaidia. Ala tuhibbuna yaghfir Allahu lakum. Wallahi Abu Bakr radhiallahu anhu akawa ni mfano mzuri wa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Akafanya hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha. Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha. Katika hadithi Aisha radhiallahu anha marfu'an am mawqufan, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man iltamasa rida an-nas, man iltamasa rida Allah bisakhti an-nas, yeyote anayejitahidi kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kutafuta radhi zile akawa akiwakasirisha watu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo mtu atafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtu mwingine asipende, hiyo inafahamika. Akawa yeye ndio maisha yake hivyo, ajali anayechukia achukie, madamu hili nilofanya Allah ndilo analoridhia. Mtume asema radiyallahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala humridhia, bal wa arda anhu nnas, na Allah subhanahu wa ta'ala humletea watu kumridhia. Huenda simridhie sasa wakamkasirikia, lakini baada ya muda haki itakuja kupambanuka kwao na wataridhia. Bali na haya tumeyashuhudia. Wengi wetu kipindi tunakuwa mathalan tukiwa wadogo, wazazi wetu wakijitahidi kutuelekeza katika njia iliyokuwa sahihi, sangine kwa kutuchapa, kwa kutuadabisha, tulikuwa tukikasirika wengi wetu, fanya hiki, fanya kile. Baada ya muda ulipokuwa, wallahi ukajua kwamba hii ilikuwa ni fadhila na ilikuwa ni kheri mzazi wangu alinitakia na mwalimu wangu alikuwa akinitakia nifike katika kheri hii. Alifanya kipindi kile kwa kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, asikudhulumu uje ufike ukubani huna unalojua maishani, humtambui Mola wako. Kipindi kile ulikuwa huelewi, baada ya muda ukajua. Wa arda anhu nnas, na Allah subhanahu wa ta'ala humjalia mtu huyu anayetaka radhi za Mola wake katika anayofanya watu wamridhie, imma ajilan au ajilan, imma kwa wakati huu wa karibu ama wakati ujao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, waman iltamasa rida nnas, na yeyote anayetaka radhi za watu, bisakhtillah, kwa kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, sakhita Allahu anhu, Allah subhanahu wa ta'ala humghadhibikia. Wa askhata anhu nnas, na Allah humjalia watu wamkasirikie, wamuone sio mtu wa maana. Na haya yanadhihirika kwa hakika, inadhihirika. Mtu atajifanya anafanya anaofanya ambayo kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi. Hao wenyewe unaowafanyia hayo mambo, itafika siku kwa kweli watakutupa mkono, watakuona ulikuwa hufai, ulikuwa ukiwatwaa, ulikuwa huwajali, ulitaka kuwaridhisha kwa kumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi leo utabaki mpweke na huna anayekuridhia, bali utaonekana wewe ni mduanzi. Askhata anhu nnas, na watu humkasirikia. Kwa hiyo tujitahidi sana katika mambo tunayofanya, tuyafanye kwa ajili ya kumridhisha Mola wetu, si kuwaridhisha viumbe. Na hapa kwa hakika mwanadamu atapata moyo uliofaulu na atapata moyo wenye amani. Leo mtu mwanamke mathalan utakuta anatoka nje kajipamba ama kavaa si stara, labda kavalia masuruali kwa ajili gani? Ya kuridhisha watu. Ila ukimuuliza atasema mimi nafanya kwa ajili yangu tu. Sasa kama unafanya kwa ajili yako usingebaki nyumbani? Maana yake umetoka watu wakuone ukiwa hivyo. Umeposti mathalan picha zako za uchi ama ambazo hazifai ili watu wakuone. Na ukizingatia huwezi ukasema kwamba hayo umeyafanya kwa ajili ya nafsi yako, la, umeyafanya kwa ajili ya watu. Japokuwa utapinga kwa ulimi, lakini moyo wako unakiri hivyo. Moyo wako unakiri hivyo. Na kama ulitaka ufanye Allah analoridhia, basi ungelifanya na usingejali maneno ya watu wala kuwaridhisha watu. Na katika haya mambo, bali watu wengi huchupa mipaka, si katika kufanya maasi tu. Unakuta mtu hata anaingia katika kufru kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha watu, jambo ambalo huwezi ukalidiriki kwa hakika. Tutakwambia bana, Christmas haina tabu, siku kama kawaida nyinginezo tu, siku kuu kama nyinginezo. Kwa misingi ipi? Kwa mafunzo ya mtume yupi? Lakini kwa nini anasema hivyo? Alimradi watu wamridhie. Makafiri na hawatokuridhia katu, hata tatabia millatahum, mpaka ufate nyayo zao. Huwezi kuridhiwa, huwezi kuridhiwa.
Bali ukitaka ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala utazipata, japokuwa watu watakukasirikia, lakini atakiwa ufike hatua mtu weke mstari mwekundu, useme hapa pakivuka basi mimi na wewe hatujuani, utanisamehe, mengine tutaamiliana, lakini huu mstari mwekundu hatuvuki habibi. Naam, kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wako peke yake. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan hamdan wa nashkuruhu shukran shukran wassalatu wassalamu al-atammani ala man bu'itha rahmatan lil alamin wa ba'd. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akituonyesha kwamba miongoni mwa mambo yanayomfanya mtu afaulu hapa duniani na kesho akhira ni kufanya anayofanya kwa kutafuta radhi za Mola wake peke yake. Bali hili ni sharti kuu katika masharti mawili ya kukubaliwa matendo ya mja yeyote. Kwa kweli utakuwa umekula hasara kubwa mno kufika mbele ya Mola wako matendo uliyofanya kwa kuta ni habaan manthura, ni vumbi tupu. Kwa sababu gani? Kwa nia yako iliyokuwa mbaya, nia yako uliyofanya kwa ajili ya watu wa kushukuru, watu wakuridhie, ijapokuwa matendo uliyofanya ni matendo mazuri, ni matendo mema, lakini hukutaka radhi za Mola wako, hukutaka radhi za Mola wako. Siku moja mtu mmoja akiwa na mke wake akatoka zake, bwana huyu akaenda safarini. Aliposafiri, kabla hajaondoka, mke wake akawa akimng'ang'ania, anamuuliza kuhusu hela za masurufi na matumizi ya nyumbani, vipi, ikoje? Akamwambia usijali, wewe sali, ukisali kwa ajili ya Mola wako basi riziki yako utaikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke akawa na hamaki, asema sasa nitasalije tu hali ya kuwa hujaniachia chochote? Akasema sali, muombe Mola wako, Allah atakuletea riziki yako. Mwanaume akatoka akaenda zake. Baada ya muda kadhaa akarejea nyumbani, akamuuliza vipi, haya ulisali kwa ajili ya Mola wako, riziki uliipata? Akamwambia sasa nipataje riziki tu kwa kusalisali, kusujudu na kurukuu? Akamwambia ya laiti ungesali basi riziki ya Allah ungeipata. Na hapo kesi ishafikishwa kwa wazazi wake, wazazi washakuja. Akamwambia chukua ule msala, fungua. Akafungua, kwa pesa katika huo msala, pesa imewekwa imekunjwa katika huo msala. Na hii alifanya kwa ajili ya kumfunza kwamba hiyo sala unaosali basi isali kwa ajili ya Mola wako. Na alitaka ajue hivi huyu kweli husali kwa ajili ya Mola wake ama husali kwa uwepo wangu, kwa sababu alikuwa akimwona katika uwepo wake husali, lakini alikuwa hana uhakika kama atasali nikiwa sipo, na ikadhihirika kwamba alikuwa hasali. Na watu wengi hufanya hivyo. Mwanamke kaolewa, kavikwa niqabu, jilbabu, baada ya kuachwa vyote katupilia mbali. Utamkuta akisema bana, bwana huyu nilimfanyia kila jambo aliloniamrisha mwenyewe, nilikuwa hata sivai majuba, nilikuwa sivai si maniqabu, nikavaa kwa ajili yake, hivi leo akanitelekeza, sijui akanikosea hili na lile. Ulitakaje? Ulifanya kwa ajili ya mwanadamu, na mwanadamu ndio hivyo, hatima yake kakuhini. Na haya ndio malipo ya mwanadamu. Ni alaiti ungefanya kwa ajili ya Mola wako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala angeliridhia, na hayo unayofanya usingeachana nayo kwa ajili ya kuachwa na mume huyu. Baadhi yao wakasilimu kwa ajili ya wame, baada ya kuachana, subhanallah, wallahi wakaritadi. Na haya tumeyashuhudia hata baadhi kwa watu jamaa zetu, baada ya kumwacha mwanamke asema mambo yake ya Uislamu nimetupilia mbali. Maanake hukusilimu kwa ajili ya Allah, ulisilimu kwa ajili ya mume. Haya, hatima yake ndio hiyo. Matendo mengi yanaharibika kwa ajili ya kutaka kuwaridhisha watu na sio kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda mtu akaja siku ya Kiyama ametenda matendo mithili ya majabali na majabali, lakini akaharibika kwa sababu ya kutaka kuwaridhisha watu. Katika waja wema walikuwa wakijitahidi kuficha matendo yao watu wasiyajue. Imam Ahmad kipindi analia akiwa katika khutba, alikuwa hataki hata watu wamsikie, akichukua kitambara akisema mafua yananisumbua siku hizi, lakini akificha machozi yake. Kwa nini? Anajua hiyo ni ibada kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haina haja ya kumdhihirishia kiumbe mwenzangu, nitaenda nilie zangu kando. Na hivyo ndio walikuwa waja wema katika siku zao, wanaamka usiku wanalia kando peke yao, baina yao na Mola wao, kwa ajili ya kutakasa nia zao na kufanya wanaofanya kwa kutafuta radhi za Allah.
Na mchana jua linapochomoza basi huonekana wakiwa ni kutabasamu na wenye kucheka. Hawataki ridhaa ya mwanadamu. Hivi leo utakuta mtu asema, yule shekhe hata hajawahi kulia, sijawahi kumuona akilia. Sasa utaka umuone umlipe thawabu, anakuhusu nini? Kajalia mwache, wewe kalie. Labda analia kando kwa ajili ya Mola wake, utakumpa thawabu? Yule shekhe anaonekana hana imani. Masheikh wengine wanalia kina Sudais, tayib, wamelia wao, watakumpa thawabu muone akilia? Sija kumuona yule shekhe sijui akisali hata duha, watakumpa thawabu ukimwona akisali hiyo duha? Sija kumuona akitoa hata sadaka, utakumpa thawabu akitoa sadaka? Hujui, labda anatoa kisiri, hataki kuonyesha wewe. Umejuaje aliyopo baina yake na Mola wake? Na waja wema kwa hakika hufanya hizi ibada kwa siri. Wewe kama unafanya kujionyesha na kutangaza watu, ulimpa huyu ukampa yule, tayib, fanya, lakini matokeo yaliokuwa mazuri na mtu anatakiwa aonyeshwe, wallahi ni Allah peke yake. Hatutaki radhi za watu, tunataka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata ufanye ufanyayo kwa ajili ya watu wakuridhia, hatakuridhia. Imamu Shafi'i atuambia katika shairi moja zuri, asema dhahiktu faqalu ala tahtashim, asema nilicheka mie nikaambiwa huyu naye kila saa anaanika mahindi, hajaheshimu. Bakaitu faqalu ala tabtasim, nilipolia nikaambiwa huyu hatabasamu, kila saa ni machozi kama na mama. Basamtu faqalu yurai biha, nilipotabasamu nikaambiwa kwamba najionyesha, kwamba nimemaliza maisha, najionyesha kila saa tabasamu huyu. Abastu faqalu bada makatam, nilipokunja sura yangu basi nikaambiwa haya, mmeona alikuwa akitabasamu hapa jana, leo yamedhihirika yale aliyokuwa akiyaficha, amejawa shida huyu, anaigiza tu maisha. Asema Imamu Shafi'i, samitu faqalu kalilu lisan, niliponyamaza basi nikaambiwa huyu naye hazungumzi kama bubu, kila saa kanyamaza, wala azungumze tumsikie anayosema. Nataqtu faqalu kathiru lkalim, nilipozungumza basi nikaambiwa huyu naye mwingi wa maneno kama chiriku, yani huyu hata kasuku hafui dafu kwake. Halimtu faqalu sani'u ljaban, nilipomuonea huruma mtu alionikosea basi nikaambiwa huyu ni mwoga, baba la waoga ndo huyu. Walau kana muqtadiran lantaqam, na alaiti angekuwa na uwezo basi angelipiza kisasi. Kwa nini anyamazie kosa? Kwa nini? Asema basiltu faqalu litaishin bihi, na pale nilipoamua kulipiza kisasi nimtendee kama alivyonitendea aliyonikosea, nikaambia huyu ni mwendawazimu, ana hamaki, mtu akitendea kosa dogo basi humlipiza tu, kwa nini asisamehe? Walau kana mujtarian law hakam, na hakika hana haya huyu, basi angemsamehe. Yaquluna shadha idha qultu la, basi watu kuniambia mimi ni mkaidi mbishi mno pindipo ninapowapinga katika mambo walioniletea. Wa imaatan hina wafaqtuhum, na pia huambiwa mimi ni bendera huambiwa mimi ni fata upepo fata bendera, yani mimi ni mduanzi sijitambui pindipo ninapoafikiana na yale wanaoniambia. Ambia hana lolote huyu, kile tunalosema yeye ni kuinamisha kichwa tu, hukubali, hukubali. Imam Shafi'i akasema fa aiqantu, basi nikahakikisha pindipo ninapotaka kuwaridhisha watu, la budda min an udham, kwa hakika lazima nitukanwe na lazima nidhalilishwe. Achilia mbali kwamba utapata ridhaa ya watu, bali utatukanwa kwa kutaka kuwaridhisha watu. Haya maneno Imamu Shafi'i alikuwa akituwekea misingi ya kufanya tunayofanya hapa duniani kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, si kuangalia mtu gani kasema huyu kasema vipi, la kufanya unaofanya kwa kutaka radhi za Mola wako peke yako. Na kwa hakika ukifanya hivyo, wallahi utaishi maisha furaha, utakuwa sikio la kufa dawa, huna unachosikia. Akisema madamu mimi nilofanya nalipima katika mizani, Allah analiridhia ama haliridhii? Kama analiridhia basi haya, wengine pita kando, pita kulia, mimi nipo na Allah wangu. Na watu wengi wameharibikiwa mambo mengi kwa sababu ya kutaka radhi za watu. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kutaka radhi za watu.
Mtu ataambiwa, bwana wako anakufanyia hivyo, haiwezekani bana, sio vizuri hivyo. Wewe bana si dayuthi, si ni nini, unasameheje? Mwanamke kutukana mbele za watu, sasa utaka afanyeje? Allah subhanahu wa ta'ala tuambia kidogo tutumie hikma, tuwe na ulaini panapohitajika. Ndoa zikaharibika kwa ajili ya kutaka kuwaridhisha watu, marafiki zako. Saa ingine hata kutaka kumridhisha labda mzazi wako ambaye katika hilo jambo yupo katika kosa kwa hakika. Ukitaka kumridhisha yeye, mambo yakaharibika. Tujitahidi sana katika mambo tunayofanya, tuyafanye kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatufundisha. Siku moja akutana na sahaba akamwambia, nakuhusia baadhi ya mambo mazuri na tabia njema. Akasema, i'fu amman zalamak, msamehe atakaye kudhulumu. Si kwamba labda huna uwezo wa kulipiza kisasi, la, ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasil man qata'ak, na unga udugu wa yule anayetaka kukata udugu. Usiseme mtu fulani bana hanizungumzishi bana, binamu yangu, mpwa wangu yeye mpaka mimi nimtafute, mpaka nimtafute mimi, kwa nini sitafute yeye? Mimi sijipendekezi kwa watu, sijui ami yangu hanitafuti, sijipendekezi mimi, sina kiherehere kwa watu. La, sul man qata'ak, unga udugu kwa yule anayeukata. Kwa nini? Kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na aseme atakayesema, madamu wewe moyoni mwako unajua hili unalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kumridhisha kiumbe. Na alaiti Allah angekuwa hajaamrisha hivyo basi tusingefanya, lakini tunafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Pia akamwambia wa a'ti man haramak, akamwambia nampe yule alokunyima. Usijali leo kakunyima, kesho umepata, we mpe, we mpe. Kwa nini? Kwa kutafuta radhi za Allah. Si kwamba eti unalipiza kwamba kakunyima na mimi lazima nimnyime, la, mpe. Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia kwa hakika hii tabia hakuna anayefikia illa sabirun, isipokuwa wenye subra ya kweli. Na hii subra ya kutafuta radhi za Allah kwa hakika ni ngumu mno, ni ngumu mno. Watu hawashukuru, hakuna atakaye kushukuru habibi, hayupo. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache sana katika waja Allah wanaoshukuru. Unaweza ukawa kwa mtu fulani wewe ni kama jua, lakini akaacha lile jua akaenda kushukuru kijinyota, kijinyota ambacho kinaakisi mwanga kutoka kwa mwezi, mwezi ambao unaakisi mwanga kutoka kwa jua. Akaona ile jua halina maana, akashukuru nyota. Utafanyaje? Ndo maisha, ndo wanadamu. Utakataa kufanya mema? La, Muislamu atazidi kufanya mema. Wala usiseme mimi siku hizi watu nishaachana nao, sitotenda wema tena, sitofanya hivi. La, ulifanya kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo moyo wako utatulia. Watu wakishukuru alhamdulillah, itakutuliza pia roho. Wasiposhukuru Allah, tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tusemavyo, tenda wema uende zako, na malipo yapo kwa Mola wako, si kwa wanadamu wenzio. Wa a'ti man haramak. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuhusia sahaba huyu akasema, mpe yule alokunyima. Bali na katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akiomba usiku sana na alizokiri kwamba ni dua nzuri, sahaba mmoja alikuwa akiomba akasema dua nzuri hiyo, zidi kuiomba. Sahaba huyu alikuwa akiomba Allahumma inni as'aluka ridaka wal janna. Alikuwa akisema, ewe Mola wangu, nakuomba radhi zako, wal janna, na nakuomba pepo yako, wa a'udhu bika min sakhatika wan nar, na ewe Mola wangu nakuomba unikinge kutokamana na ghadhabu zako na moto wa Jahannam. Kwa hakika ni dua adhimu mno, maneno machache, na kila mtu atakiwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala hatuwafikishe katika hili. Kwa hakika watu wengi huteleza katika kufanya mambo mazuri, matendo mazuri, lakini tunaharibu kwa kutaka radhi za watu. Allah subhanahu wa ta'ala atakase nia zetu na tujalie katika waja wanaofanya matendo wanaofanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa ni mfano katika hili. Mushrikun walitaka abudu masanamu wale kwa mwaka mmoja, lakini katika kufanya hilo ni kuwaridhisha wao, si kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akasema haiwezekani, yani mtume abudu masanamu mwaka mmoja na mwaka mwingine abudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisa kuwaridhisha nini? Japokuwa mtume hakuwa na mabavu Wallahi alikataa katu, akasema sitofanya hivyo, bali Suratul Kafirun ikashushwa, qul ya ayuha kafirun, kwa maneno yanaonekana ni makali, tena katika kipindi kigumu. Iweje leo wewe Muislamu hata unatetereka kuogopa kusema mbele ya kafiri kwamba mimi sisherehekei Christmas? Wewe kwa zama hizi una uhuru tele. Kipindi kile watu kwa hakika wamekaliwa shingo zao na viatu vya makufara, lakini sura hii ikashuka na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahakikishia, sipo tayari kuwaridhisha, lakum dinukum waliyadin, mna dini yenu na mimi na dini yangu, with all due respect. Tutengane katika hili na tuweke mstari mwekundu kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sitofanya mnaotaka. Kwa hiyo haya tunahusiana na mimi pia nahusiana nafsi yangu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akubali amali zetu. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika waja wanaotaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin wa salli ala Muhammadin fil akhirin wa salli ala Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa aqimis salah.